Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun, kwa hakika si vinginevyo ni kuwa nimemuumba, sikumuumba mwanadamu wala jini isipokuwa niabudu. Baada ya aya hii akasema nini? Ma uridu minhum min rizqi wama uridu an yut'imun, sitaki riziki kutoka kwa mwanadamu wala kwa jini. Wama uridu an yut'imuni, wala mimi Allah sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa razaqu dhu quwwati matin, Allah yeye ndiye mwenye kuruzuku na ndiye aliye na nguvu zisiyoshindwa na yoyote. Akasema ma uridu minhum rizqi, sitaki kutoka kwao riziki. Wama uridu an yut'imuni, wala mimi Allah sitaki wanilishe. Maana yake ni kuwa wanadamu wengi watashughulishwa na riziki kuliko ibada. Ndio hivyo unaona saizi tuko hapa tunasikiliza hutuba, kuna wenzetu wametahiniwa saizi bado wako madukani, bado wako madukani, huo ni mtihani, wametahiniwa, wako madukani, wameshindwa hata kutekeleza aya moja tu ya kuwa mkisikia mnadi wa swala ya Ijumaa acheni kuuza na kununua. Alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikrillah wadharu al-bay', acheni bei. Bei ni biashara, biashara ni bei wa shira, kuuza na kununua. Kukishaadhiniwa adhana ya pili hautakiwi tena kuuza, kuuza kwako ni haramu. Yaani kama umefungua duka unaendelea kupata dhambi. Kwa nini? Kwa sababu unatanguliza kitu ambacho sio malengo ya kuumbwa kwako. Malengo ya kuumbwa kwako ni ibada. Kwa nini unatanguliza ibada? Unatanguliza malengo ya kuumbwa kabla ya ibada. Ibada ndio inatangulizwa. Ndio maana Allah akasema wadharul bay, acheni kuuza na kununua, nendeni mkasali. Mkishamaliza rudini kwenye shughuli zenu. Qadaytum salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Mkimaliza kuswali rudini mkafanya biashara zenu, hamkatazi kufanya. Sasa ndugu zangu, lazima tuwe na subira, tuendelee kutenda yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka tutende. Haya ambayo tumeyafanya mwezi wa Ramadhani yako na miezi mingine ni ya kudumu. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, muabudu Mola wako mpaka siku ya kutokwa na roho. Na neno ibada ni kufanya yale Mungu anayoyapenda na kuacha makatazo. Sasa mimi nahusiana vyangu, nafsi yangu na kuhusiana na nyie. Kila mtu anayemjua mwenzie akamwambie msikiti unakuhitaji, yoyote yule, ni mkewe, ni baba yake, ni mama yake, ni mwanaye, akamwambie urudi kwenye ibada ya swala, na ujue hilo unalolifanya mwisho wake utakuwa ni mbaya. Mwambie, tupeleke ujumbe katika majumba yetu kuwa misikiti inalia, watu wameacha kusali. Muhusie ndugu yako ambaye hasali, na wala usimchekei, usikai unacheka. Ujue kuwa una haki ya kumuhusia arudi kuswali. Na nilisema siku zile kuwa mtu akiswali, ndugu zangu, ndipo anapoweza kuacha zinaa. Akisali ndipo anapoweza kuacha wizi. Akisali ndipo anapoweza kuacha roho mbaya. Akisali ndipo anapoweza kuacha chuki. Hivi vitu, kazi ya swala ni kuondoa magonjwa hayo. Hayo ni katika magonjwa ya nafsi. Nafsi zinaumwa, zinaumwa chuki, roho mbaya, mahusda. Sasa ukiwa unasali, hayo magonjwa yote Allah anaweza akakuondolea.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.